Madereva wa daladala zinazofanya safari zake kutokea stendi ya Kilombero mkoani Arusha kuelekea eneo la Muriet wamegoma kufanya kazi hii leo kwa madai ya bajaji kuingilia njia zake na kufanya daladala hizo kupata hasara, huku madereva hao wakituhumiwa kuwapiga madereva hao. Hawa ni madereva daladala pamoja na bajaji wakizungumzia mzozo uliopelekea kutofautiana mpaka madereva hao wa daladala kugoma kufanya kazi hii leo.
Kwa jina anaitwa Musa Ginja Mbaga, ni mtu wa daladala, kondakta wa daladala za Muriet. Sisi watu makondakta na madereva tuna shida moja kwenye swala la hili bajaji. Bajaji nyingi ni za viongozi, wengine ni wa serikalini, bajaji ni zingine za maaskari. Nao ndugu zetu wa bajaji wanakusanyaga hela kila bajaji shilingi 2000 za kupeleka kwenye vituo vya polisi. Sasa sisi tunashindwa kutoa, maana riziki tunaopata sisi ni ndogo. Wenzetu wanakula na viongozi, sisi huku chini tunazidi kuumizwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii serikali itusaidie kwenye bajaji ni za maaskari, tena maaskari wenyewe ndo wao bajaji zao ni mbovu, zingine za viongozi, zingine ni za maaskari wako hapo Central, na madereva wao wenyewe ndo wao wanatutishia sisi, wanasema bajaji ya kiongozi utatufanya nini, na wanapiga madereva. Kwa hiyo tunaomba msaada.
Kwa jina naitwa Gaspar Shayo, mimi ni dereva wa Muriet. Yaani swala lililoko njia ya Muriet, bajaji zimekuwa ni nyingi. Yaani bajaji ni nyingi sana na imefikia mahali mpaka madereva sasa wanapigwa na madereva wa bajaji kwa sababu wanasema hakuna IC kupakia ikifika mida kuanzia saa 3:30 kuendelea. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tunaomba serikali yetu, kwa sababu ni serikali sikivu, tulikuwa tunaomba msaada kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa atusaidie kwa hili swala. Kama tutapewa bajaji 50 za kufanya kazi Muriet, tujue tunafanya kazi na bajaji 50. Kwa sababu sasa hivi ukimwambia mtu wa bajaji analokota abiria kama daladala, ukimwambia kwa nini unafanya maneno, anakuambia mimi nina LATRA, LATRA yangu inaniruhusu, lakini anatakiwa akae mahali akodishwe. Au utaratibu tulikuwa tufanye na bajaji, kwa sababu bajaji zenyewe zinatakiwa zikae zikodishwe. Lakini kwa njia ya kwetu Muriet sasa hivi bajaji zimekuwa kama daladala. Yaani bajaji unaamka nao kuanzia asubuhi mpaka jioni na zinakwenda mpaka mapambazuko. Yaani bajaji sasa hivi imefikia mahali sasa hata abiria hawapandi ice kwa sababu bajaji inachukua 500, ice na yenyewe 500. Sasa sisi tunaomba tu tujue kama bajaji ndo zimeruhusiwa kufanya kazi kama daladala, basi ndo maana leo sisi tumeamua tupaki magari tuziachie bajaji zifanye kazi kama daladala. Leo tumeamua tugome, tukae, tuachie ili serikali na yenyewe ituangalie sisi, kwa sababu kazi tunafanya ni ngumu.
Asante. Kwa jina naitwa Masalo Elias, ni mwenyekiti wa daladala za Muriet. Kilio chetu kikubwa ni kwamba hizi bajaji zinafanya kazi kama daladala na zinagombania abiria kama daladala, na ukiangalia daladala zinalipa mapato makubwa, na sasa hivi madereva hawapati hela, wanaweka mafuta 80,000, wanauza 20,000, tajiri wamepunguza mshahara. Sasa ndio madereva nimeamka asubuhi wakaniambia leo tuamshe magari tunapaki. Kwa hiyo nikawasikiliza nikasema madereva wanapoamua kilio chao ni waache wapaki, kwa sababu pia wenyewe wana haki zao. Kwa hiyo wakaniambia wamenituma nje kwa mkuu wa wilaya huko ili tuweze kumuona ili waweze kusaidika.
Kwa majina naitwa Eliniaki Daniel Msuya, ni dereva wa Muriet. Kilo changu cha kwanza, bajaji wale watakuwa fanya kama kazi kama daladala. Cha pili, halmashauri hamna kipato chochote kinachopitia kutoka kwenye bajaji. Daladala mimi ni kila niamkapo asubuhi lazima nilaze 700 ya ushuru halmashauri. Je, serikali inatuchukuliaje hili swala? Kwa sababu bajaji imekuwa ni kero barabara ya Muriet.
Kwa majina naitwa Baraka Samuel, ni dereva bajaji kijiwe cha Friends Corner hapa. Kiukweli hichi kinachoendelea sasa hivi, unajua kisheria bajaji haipangiwi ruti. Bajaji kisheria inatakiwa mtu unapokodishwa popote unatakiwa uende. Ndio sheria ya bajaji inavyosema. So si hatujaingilia ruti, nafikiri tuko sahihi. Ni madereva haisi tu labda uelewa wao umekuwa mdogo zaidi, ndio maana wamefanya kitu ambacho wamefanya kitu ambacho sio kizuri sana. Yeah. Hapana, si tuko kisheria kabisa, tuko sahihi, maana tuna LATRA, tuna kila kitu, na ndio maana tunafanya kazi kwa uhuru, kwa sababu huwezi kufanya kazi bila LATRA ukiwa kama bajaji, wala ukiwa kama siwezi kufanya kazi bila sheria, yani bila Sheria. Ni lazima ufuate sheria. Kwa hapa tuna kila kitu tumekamilika, tuko vizuri. Hapana, ruti zetu sisi zinaeleweka. Ruti zetu zinaeleweka na sisi kama sisi tunaanzia Friends Corner kwenda mpaka Kalavati na wengine wanaenda mpaka Dampo. Kwa sababu gani? Ice zenyewe zinaenda Kilombero, sisi tunakuja Friends Corner. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti na kila sehemu kuna watu wake.
Kwa jina naitwa Faraji Mrutu, ni mdau wa daladala jiji la Arusha. Tuna gari zaidi ya 300 ambazo zimegoma kufanya kazi siku ya leo, na njia yetu kubwa ni Kilombero kwenda Mapambazuko kwa kupitia Murieti. Kwa hiyo mgomo wetu sisi ni serikali tusikilize kwamba walitupa leseni kwamba sitafanya kazi, na kuna sheria LATRA inayosema kwamba uruhusu kumwingilia mtu njia yake kati anafanya kazi ikiwa ana leseni. Lakini tunashangaa LATRA hilo swala wameliweka lakini halifanyiwi kazi.
Kwa majina naitwa Maki, dereva bajaji hapa Friends Corner. Na kwa hili swala kuhusu ice kugoma wao yani sio kama wanaingiliwa ruti, hata wao wanakujaga huko kwetu wanapaki na wanabeba abiria, ila sasa wao hawataki moja kwa moja sisi tuende pale kuchukua abiria, maana bajaji inabeba watu wanne. Wao ice mpaka ijaze ni tofauti na bajaji, si sawa? Kwa hiyo wao changamoto yao ni kubwa nini, hawataki sisi tukanyage kabisa kule. Huo ni uongo kwa sababu hamna mtu anavunja sheria. Kila mtu yuko barabarani kwa ajili ya kutafuta riski, sio kwa ajili ya kuvunja sheria.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.